Takriban watu 600 kutoka katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshiriki mbio za Nelson Mandela ambazo zimeandaliwa katika kutoa hamasa kwa wanawake na wasichana kusoma fani ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na ubunifu. Mbio hizo ambazo zimeandaliwa na Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela zimewakutanisha washiriki mbalimbali wakiwemo wa kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5. Akiwa katika mbio hizo, makamu mkuu wa taasisi hiyo Profesa Maulilio Kipayula anaeleza kuwa malengo ya kuanzishwa kwa mbio hizo ni pamoja na kutoa mwamko kwa wanawake na wasichana kusoma masomo ya sayansi, ambapo katika taasisi hiyo ni takriban 30% ya wanawake na wasichana ndio wanaochukua masomo hayo.
Mbio hizi ni moja ya mikakati ya Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia kuendeleza uhamasishaji wa ushiriki wa wanawake na watoto katika masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Tungependa kuona wasichana na kina mama wengi zaidi wanashiriki kufanya masomo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, hasa katika ngazi ya umahiri, uzamivu na utafiti. Kwa hiyo taasisi iliona ni vyema tuanzishe kwa ubunifu, kwa njia ya michezo, kwa njia ya kuanzisha mbio hizi za marathon, na tumezitaja kama Mandela Marathon, Nelson Mandela Marathon, na hizi zitaendelea, zitakuwa endelevu, ili sasa ile lengo letu la kuona kina mama, wasichana na watoto wa kike wanashiriki kwenye masomo ya sayansi inatimia na kwa wingi zaidi. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiangalia idadi ya wanawake na wasichana ambao wanafanya masomo haya ya masters na PhD kwa taasisi yetu ni kama 30% tu. Tungetamani asilimia hii iongezeke ifike walau hata 50%.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Wilson Mahera anatoa wito kwa taasisi hiyo kuendeleza mashindano hayo kwa kuwa yanasaidia katika kutafuta fedha kwa ajili ya kuwainua wanawake na wasichana katika sayansi.
Jambo jema kwamba mnasisitiza hayo mambo kwa wasichana, kwa sababu tukiwaelimisha wasichana na wanawake tunaamini tutafanikiwa zaidi. Kwa hiyo juhudi hii mnayoichukua ni ya kuwapongeza sana. Tunapenda kuwapongeza Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia kwa ubunifu huu mkubwa sana. Hili ni jambo jema kwa mustakabali wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na ninawasihi muendelee na juhudi hizi za kuunga mkono ushiriki wa wasichana na wanawake katika masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika nchi yetu na bara la Afrika. Wasichana na wanawake wapo wanaweza kuchukua masomo ya sayansi. Kikwazo ni scholarship. Kwa hiyo marathon kama hizi zitakuwa chachu za kutafuta fedha kwa zile wasichana kama hawaweze kusoma. Tuna maprofesa. Nakumbuka hapa Profesa Verdiana Masanja ndiye alikuwa anakuja hapa, mathematician ni mzuri tu. Kwa hiyo ndugu washiriki, kauli mbiu hii inaakisi dhamira ya dhati ya serikali yetu kupitia taasisi ya Nelson Mandela ya kukuza taaluma ya sayansi, uhandisi, teknolojia na ubunifu ili kuwezesha kuzalisha bidhaa za uvumbuzi zinazolenga kutatua changamoto zinazokabili jamii na viwanda.
Mbio hizi ni kwamba zimekuja kwa style tofauti, kwa sababu tofauti na mbio zingine ambazo haziwatambui wanariadha elite wale wanaokimbia. Kuna wanariadha mabingwa hapa wamekuja kuangalia waone, je, njia iko sawa sawa, je, course record ya njia imekaaje, na sasa wanaona kwamba njia ni nzuri na wanaweza kukimbia kutumia njia hii kufanya mazoezi ili waweze kuperform vizuri.
Katika kushiriki mashindano haya, mimi mwenyewe najiimarisha kwa mashindano mengine ya dunia. Alafu pia mashindano haya yanatusaidia sisi kama vijana kujiinua kivipaji, na pia inatusaidia kutufanya sisi tuwe na motivation ya kufanya tunachokifanya, na pia kuwakilisha nchi yetu, yani nchi za wenzetu mashindano ya kimataifa, mfano kama Olimpiki.
Mashindano hayo yamebebwa na kauli mbiu inayosema jitihada kwa sayansi, hatua kwa mafanikio, ambapo washiriki wamepewa zawadi mbalimbali zikiwemo pesa taslim, vyeti pamoja na medali. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.